Naam, hali gani wetu wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Ni time nyingine hii hapa nzuri, tunakutana hapa Fety Media, lengo likiwa ni lile lile, kuendelea kuhabarishana, kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kusubscribe na kuturn on notification na kuhakikisha unakaa na sisi sambamba kabisa. Tushikilie, tung'ang'anie, mambo mengi makubwa mazuri yako on the way yanakuja hapa hapa Fety Media. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa pamoja na entertainment news, vyote hivyo unakwenda kukutana nazo hapa Fety Media. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha basi tunaendana na muda unavyotutaka twende. Na humu ndani leo niko na mwenzangu, lakini kubwa kuliko kwa siku ya leo ni baada ya kupata kionjo cha msanii mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania ambaye kiufupi wala sio kiurefu, sababu tukizungumzia kiurefu hatuwezi kumaliza leo. Kiufupi ni mtu ambaye amezidi kuipeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania, ameheshimisha music. Watu wanafanya music like a business, sio kama zamani watu wanafanya kwa ajili ya umaarufu, lakini sasa hivi behind of music watu wanapata pesa, wanapata madili makubwa makubwa na vitu vingine kadha wa kadha. Mtu mzima Diamond Platnumz ametuachia kionjo cha nyimbo ya Kuna, na nyimbo ambayo ukifuatilia na maadhi fulani hivi kama kibao kata, kama mdundiko, kama goma fulani hivi la kitangatanga, yani vitu fulani vya asili ya Kitanzania ambayo tuko navyo actually. Lakini kubwa kuliko ambayo limeibua maswali mengi ni baada ya mistari ya ngoma hiyo kuonekana kuwa na uchachu zaidi. Mistari ya ngoma hiyo kuonekana ni mistari ambayo haina maadili katika mazingira yetu hapa tunapoishi. Ukizungumzia Waafrika tuna maadili yetu bwana, tamaduni zetu wa Tanzania. So watu wengi wameihoji, lakini cha kuihoji wameumizwa kwa sababu wanaona kama msanii wao anakuelekea kama ameishiwa maneno fulani ya kuweka katika ngoma zake au uandishi fulani kama umemshinda. Na ukizungumzia WCB kuna kule watu wengi sana ambao pia wanasikia wanashirikiana katika uandishi. Sijui limekakaaje hili. Niko na mwenzangu humu ndani, tutapata comment mbili tatu kutokana na situation nzima ambayo tuko nayo kwa sasa hivi. Lakini apart from that kuna issue ya wao kuondoka kwenda katika harusi ya Jux traditional wedding ambayo inafanyika kule Lagos, Nigeria kwa mwanamke. Ndugu yangu, mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema, sijui wewe.
Maisha yanasemaje huko mtaani?
Ah, nashukuru Mungu.
Umejiandaje kijana? Kama vile tuko katika mwaka fulani hivi Oktoba tunaingia masuala ya uchaguzi, kama kijana umejiandaje na una haki yako kikatiba ukishatimiza miaka 18 kupanda juu?
Mimi nimejiandaa vizuri kwa uchaguzi kama hivyo.
Basi nikushukuru sana wewe kwa mtazamo wako baada ya kupata kionjo cha msanii wetu Diamond Platnumz bana. Katuachia kionjo ambacho kimekuwa cha matata. Ngoma ni kionjo. Na kionjo unaonekana kama kikipokeleka basi anaweza akaja kuachia ngoma yenyewe hiyo. Kwa mtazamo wako unalionaje swala hili?
Ah, kwa mimi kwanza kwa siku ya kwanza nilivyosikiliza hii ngoma nilichukulia ni kawaida juu juu. Ila nilivyosikiliza mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, kuna maneno fulani yani nimeyasikia, ni sijui kama mimi kwa tafsiri yangu mimi labda nilivyosikia vizuri, labda sikusikia vizuri au vipi, niposea siposea, ila kwa neno fulani hivi naona katika uandishi kama hayapo sawa na hayapo sahihi, ila sijajua kwa wenzangu kama watakuwa wamesikia kama mimi na wametafsiri kama nilivyotafsiri mimi au vipi. Siwezi kuweka public yani nilichosikia mimi au nilichomaanisha mimi ni nini, ila sijui kwa wenzangu, nasema sijui kwa wenzangu kama watakuwa wameelewa kama nilivyoelewa mimi au la.
Kwa unavyoona pengine kama ndio itabahatika kutoka official ngoma itapita hata miezi miwili bila BASATA kuingilia kati kweli?
Sasa kwa hapo siwezi kutia comment kubwa kwa sababu wenyewe yani ndio nasema sijui kama wenzangu watatafsiri kama nilivyotafsiri mimi na kuelewa kama nilivyoelewa mimi.
Kwa sikio lako ulivyoona, kama tukupa kabisa labda majukumu hayo wewe, kama ndio kiongozi wa BASATA ungekuwa umechukua maamuzi gani kama ngoma inakuja kuachiliwa official?
Laiti ningekuwa mimi. Semaje, ila laiti nasema ningekuwa mimi kwanza. Cha lazima kwanza uongee na msanii kwanza, umsikize, kwa sababu wewe unaweza nikachukulia mimi juu juu, kwa sababu yale ni maneno, yani yale ni maneno tukaongea juu juu. Kwa hiyo huwezi jua kamaanisha nini au
Au ndo ujana ukiwa mtu ushakuwa mtu mzima unaunganisha vitu vingine?
kwa hiyo mimi naweza nikachukulia labda kachukulia tofauti au kumbe kitu pia ni tofauti.
Okay. Sawa sawa, lakini kuna hili kubwa ambalo ndugu yetu Jux siku ya kesho tarehe 17 anasherehekea sherehe ya traditional wedding ambayo inakwenda kufanyika kule Lagos. Tumeona wasanii baadhi wameenda, kina Billnass, kina Ommy Dimpoz, kina Nandy, kina wasanii wengi wengi, Diamond Platnumz mwenyewe na crew yake nzima wameenda kule, kina Posh Queen na wengine wengine baadhi, kina MC Garabi, wengi sana wameenda kule. Kwa upande wako unavyoona wewe hii harusi toka ilivyoanza hapa Bongo mpaka ilivyoelekea swala kwenda kwa Nigeria, unaiona wapi ndoa ya bibi Priscilla na Jux?
Nadhani pengine anaweza wakadumu kweli kweli licha ya mashughuli yaliyoambatana hapa. Maana tunaona tunakumbuka kwamba bibi alishaolewaga before na msanii huko Nigeria, lakini mwisho wa siku wakatemana za chini chini kwamba alikuwa amefuata mali, lakini baada ya msanii kufilisika akamkimbia. Kwa penzi la Jux na Priscilla Ojo, unaona kuna direction yoyote pengine ya kudumu miaka 15
Kwa mimi hapa binafsi ninavyoona ndoa pale ipo, kwa sababu mapenzi ni hisia, sio hela wala sio mali wala sio kitu chochote. Kwa hiyo kama wao kweli wamependana watadumu, na mimi naombea waishi maisha marefu, wadumu kwenye ndoa. Ila kama kweli kafuata mali au wapo kimaslahi zaidi, hii ndoa haiwezi kufika mbali. Ila kwa mimi, kwa jicho langu mimi nilivyoona, kaka yangu Jux kaamua kweli, sasa hivi amua atulie.
baada ya miaka mingi?
Baada ya miaka mingi kuhangaika hivi hivi, ilipita sio Vanessa, sio ilipita nani, sasa hivi naye kaamua atulie, aanzishe mji wake na mke wake.
Watu wanakuambia hata yeye kuamua kwenda kufanya maamuzi ya kwenda kuoa Nigeria inatokana na baby mama, I mean aliyekuwa mpenzi wake Vanessa Mdee. Akaamua ngoja ni choose area ya kwenda ku rest maisha yangu sasa nikae na mtu from Nigeria Rotimi. Kwa naye kama anafuata nyendo za dada. Wewe unachukuliaje hili?
Hiyo pia inawezekana.
Kwamba watu wenye upendo kweli ndio wanapatikana huko au naye ndio anaamua tu kwa sababu ex wangu amependa huko, ngoja na mimi nipende huko huko.
Mnasiamini kama watu wana upendo kweli ndio wapo huko, hamna. Upendo, yaani mtu mwenye upendo kweli unaweza ukawa naye karibu au usiwe naye karibu. Sehemu yoyote tu unaweza ukampata na mtu usimzani kama unajua kupenda ni kama ni fumbo. Usipozania ndio pale pale kulipo. Kwa unaweza ukajua huyu anakupenda akakuonyesha kwa nje, kwa ndani hakupendi.
Sawa kabisa. Lakini kuna hili watu ambao wameleta hapa baada ya hizi ndoa zenye mashamla shamla kama yote, wanakumbushia ndoa ya Haji Manara na wake zake waliopita aliowaoa kwa siku moja, na huyu mwingine ambaye wameachana juzi tu hapa Zailisa. Kwa anakuja kukombea kama ni ndoa fulani ambayo inaweza isifike popote kutokana na sherehe sherehe kibao, mwisho wa siku wanakuja kuzalishana mitandaoni.
Yaani hilo shida yetu sisi wa Afrika ni kitu kimoja, tunaishi kwa kukalili. Kwa hiyo usichukulie cha mwenzako kwa sababu kilikuwa chini ndio ukasema changu kitakuwa juu. Uishi kwa matumaini. Kwa matumaini na nia ya kitu chako. Wewe muombe Mungu, uishi kwa imani, Mungu mtangulize mbele na imani kitakuwa na kitafanikiwa. Kwa hiyo sema kisa Manara alikuwa hivi na ukaishi maisha Manara, waishi maisha yako before na yeye angalia maisha yake. Kwa hiyo tusiishi kwa kufanana au kuishi kwa kufuatana.
I say, mimi nikushukuru sana kwa hayo machache kama sio mengi ambayo umetuachia hapa Fety Media. Shukrani zikuendee pia muda wote wa Fety Media wherever you are, tunakupenda sana na uendelee kuwa na sisi kwa sababu mambo mengi makubwa moto moto yatakujia hapa Fety Media. Tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, siasa na vitu vingine moto moto unakutana navyo kwa Fety Media. Kwa hakikisha una subscribe kama huja subscribe, lakini vile vile ku turn on notification kama huja turn on notification. Vivyo hivyo pia kisha una marafiki wawili watatu ambao umewasababisha basi wapate kujua chimbo la kijanja la kupata mahabari moto moto huku hapa ndo mahali pake. Asante sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.